Mwingine anasema kwa sababu nina mume mzuri mwenye akili, yule mume ndo ameniwezesha kufanya haya. Kwa kweli namshukuru sana mume wangu. Na sisi wababa tutasema asante sana mama. Lakini tafakari ya kweli ni kumwelekea Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitafakari nje na Mungu, maana yake utatafakari ubatili, na ndiyo yale mawazo ambayo mtumishi wa Mungu aliyasema katika nyimbo waimbaji walikuwa naimba hapa kuhusu Sulemani. Sulemani alipoanza kuona mafanikio mengi, akaonja karibu kila kitu cha dunia. Alipokaa chini akatafakari, akaona ni ubatili mtupu. Akaona ni ubatili mtupu Sulemani. Hivi asingetafakari angeliona hilo? Asingeona. Kwa sababu leo nataka kula nyama hiyo hapo, leo nataka kwenda kucheza netball ile pale, leo nataka kwenda Marekani ndege hii hapa, leo nataka kupumzika hii hapa, leo nataka niende kwenye sebene na mimi nicheze ile pale. Hivi huyu mtu asipotafakari kweli atagundua kwamba kuna ubatili mbele yake? Hawezi kugundua. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, tafakari, ujiulize kwamba unafanya nini. Niombe tuangalie katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kwa sababu nimesema leo sihubiri, tunazungumza. Kumbukumbu la Torati, kama kuna mtu ataweza kupaona haraka anisomee ule mstari wa 32, sura ya 32 7 hadi 9. Tafadhali msomaji uliyepaona usome, nahitaji kuhubiri pamoja na wewe msomaji wangu.
Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 7. Kumbuka siku za kale, tafakari miaka ya vizazi vingi. Muulize baba yako, naye atakuonesha, wazee wako nao watakuambia. Yeye aliye juu alipowapa mataifa urithi wao, alipowabagua wanadamu, aliweka mipaka ya watu kwa kadri ya hesabu ya wana wa Israeli. Maana sehemu ya Bwana ni watu wake, Yakobo ni kura ya urithi wake.
Amina. Mungu Baba Mwenyezi uishiye milele, ni wewe tu ambaye unatuwezesha kuifikia hatua hii ya kutafakari ukuu wako. Nami nakusihi siku ya leo, kila mmoja Baba ambaye yuko mahali hapa leo akatafakari vema ni jinsi gani amesimama mbele zako, ni jinsi gani ametenda mbele zako, ni jinsi gani amekuona wewe katika mambo yake. Baba, nami leo niliyesimama hapa Bwana, ninakuhitaji useme nami kupitia watoto wako hawa wazuri, ili tupate kugundua ya kwamba tunatafakari vema mbele zako. Asante Mungu wa mbinguni, kwa kuwa wewe ndiye unayefungua, ndiye unayemiliki mawazo yetu na akili zetu, nawe ndiye utakwenda kuweka mlango wa tafakari juu ya maisha yetu, hasa yale yenye kupendeza, juu ya mambo yetu ya kiroho, jinsi gani Baba tumehusika mbele zako. Baba, nasema asante kwa kuwa wewe hautatupungukia kamwe, kwa kuwa wewe ndiye uliyeahidi kwamba tutafakari njia zetu tuone kama tunaenda sawa sawa au la. Ulisema tugeuke, kwa sababu wewe Baba unahitaji tugeuke. Nami najua ya kwamba leo kila mmoja atatafakari na kugundua ni jinsi gani anaweza kukupendeza. Asante Mungu Mwenyezi, kwa kuwa wewe umesikia na umekwisha kujibu maombi haya, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposoma hii kitabu cha Kumbukumbu, ni mojawapo ya tafakari za mtumishi wa Mungu Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa alipokuwa ameshasafiri na wana wa Israeli na alipokuwa amefika maeneo aliyotakiwa atulie kwanza kabla ya kuvuka, ilibidi awe katika kumbukumbu, akumbuke, atafakari. Na hapa alikuwa akiwaonya wana wa Israeli, akiwaeleza jinsi ambavyo inawapasa wafanye ili waweze kumpendeza Mungu. Na hiki ndicho alichokuwa anakisema, akasema, kumbuka siku za kale, tafakari miaka ya vizazi vingi, halafu muulize baba yako naye atakuonyesha. Haleluya. Najua unapotafakari habari za Mungu, bila shaka lazima atakuja maswali, questions zitakuja kwamba hiki nacho ni nini? Na kinapojitokeza katika tafakari yako wewe ambaye unatafakari, ni wajibu wako kumuuliza Mungu hiki ni nini?
Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo ndipo unapoweza kujengeka kiroho na ndipo unapoweza kukomaa. Wako watu wengi habari za Mungu wanazichukulia kama magazeti ambayo wanasoma mitaani, na matokeo yake sasa yeye kwake neno la Mungu ni kitu cha kawaida tu, wala hakina uzito katika moyo wake. Lakini wapo wanaotafakari na kisha wakazingatia, wakagundua ya kwamba habari za Mungu ni uhai kamili, na yeye anayetafakari habari za Mungu kwa uaminifu, maana yake anakuwa afya tele, na ile afya tele inampa uzima tele, na anapokuwa na uzima tele, maana yake huyo mtu yuko salama katika maisha yake ya mwili na maisha yake ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ni wajibu wetu kutafakari. Tunaona ya kwamba neno la Mungu lilipokuwa limemjia Musa, aliwaeleza wale watu kwamba kumbuka siku za kale na tafakari miaka ya vizazi vilivyopita, na kisha tafakari uone kwamba Mungu aliwatendea nini. Na wale Waebrania waliokuwa kutoka Misri walikuwa watu wenye vichwa vigumu, walikuwa wana udhaifu wa kutafakari juu ya Mungu. Mara nyingi walikuwa wakitafakari juu ya maisha yao. Ukisoma sana habari za Mungu kupitia shughuli za Musa alivyowaongoza wale watu, utagundua jinsi ambavyo siku zote walikuwa wanamdai kwamba tuache sisi turudi Misri tukawatumikie wale watu kuliko kwenda kufa jangwani, kwa sababu walikuwa hawatafakari. Walisahau kwamba Mungu ndiye aliyekuwa anaishusha mvua ya mawe kwenye mashamba ya ndugu zao wa Misri, lakini mashamba yao yanabaki salama. Walishindwa kutafakari hilo. Wakasahau kwamba wakati maji na vijito vilivyopigwa vikageuka damu, lakini wao maji yao yalibaki salama. Hilo walishindwa kulitafakari. Na ndio maana hata Musa alikuwa anajaribu kuwaambia wale watu kizazi kilichokuwa kimefuata ya kwamba mtakaposema kwamba Mungu hana uwezo, hebu mtafakari halafu muulize wazazi wenu. Watawaambia mambo mengine walishuhudia kwa macho yao, bahari inakauka, watu wanavuka salama. Walishuhudia kwa macho yao katika mwamba maji yanatokeza tena yenye utamu. Walishuhudia kwa macho yao mkwale na mana, mandazi yalikuwa yanatoka mbinguni yakishuka katikati yao wakila na kushiba. Lakini kama hukutafakari utasema huu ni uongo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana watu wa Mungu. Ni vyema kutafakari, na tafakari njema ambayo inaweza kukusogeza mahali fulani. Tafakari pamoja na neno la Mungu pembeni. Unapoanza kuwaza shughuli zako jinsi zinavyokwenda, ukawaza jinsi ulivyoanza na jinsi ulivyofikia na jinsi ulivyo sasa na jinsi unavyotarajia kufanya, hebu sogeza neno la Mungu hapo karibu yako, utafakari na Mungu uone habari za maisha ya mwanadamu. Ukisoma katika kitabu cha Mhubiri utaona yule mtu jinsi ambavyo alielezea kabisa maisha halisi ya mwanadamu, jinsi gani anaishi na jinsi gani anavyoweza kujipambanisha au kujipambanua na Mungu. Kwa hiyo ukisoma habari zile za kitabu cha Mhubiri, mimi huwa napenda kutafakari pale, maana ninaona yule ndugu alikuwa anazungumzia habari dhahiri za maisha ya mwanadamu ya kila siku. Na sisi lazima tutafakari tuweze kumpendeza Mungu, tuweze kujua ni kipi Mungu anahitaji kwetu na ni kipi Mungu hahitaji kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu angalia tena pale katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ile sura ya 63 na ule mstari wa 6, hebu tiririka mpaka 11.
Zaburi 63 mstari wa 6 hadi wa 11. Ninapokukumbuka kitandani mwangu na kutafakari wewe mkesha yote ya usiku, maana wewe umekuwa msaada wangu, na uvulini mwa mbawa zako nitashangilia. Nafsi yangu inakuandama sana, mkono wako wa kuume unanitegemeza. Bali waitafutao nafsi yangu ili kuiharibu wataingia pande za nchi zilizo chini. Watatolewa wafe kwa nguvu za upanga, watakuwa riziki ya mbwa mwitu.
Bali mfalme atamfurahia Mungu, kila apaye kwa yeye atashangilia, kwa maana vinywa vya waongo vitafumbwa.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona katika nyimbo au methali au Zaburi hii ambayo mtumishi wa Mungu aliandaa. Haya ni mashairi ya mtumishi wa Mungu Daudi aliyokuwa anayaandika wakati wa ufalme wake. Tunaliona neno moja hapa, hasa hili la mwisho linalokuelezea jinsi ambavyo wale ambao ni waongo Mungu atafumba vinywa vyao. Katika habari ya kutafakari, wapendwa, hebu jiulize katika maisha yako ni mara ngapi umejikuta wewe unasema uongo waziwazi, na mwisho wa siku ule uongo unautetea kwa nguvu zote kabisa, huku ukijua ya kwamba unafanya kinyume. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimekuwa na tafakari hilo na nikagundua jinsi ambavyo shetani ametuwekea mtego katika jambo hili, ya kwamba sasa mtu anaweza kaona vema kutetea uongo na huku akijua amefanya uongo, na mwisho wa siku akafikiria kwamba atapata heshima katikati ya watu ama atapata heshima mbele za Mungu. Kinyume chake huyu mtu Biblia inamsema kwamba atafanywaje? Kwa maana vinywa vya uongo vitafumbwa. Unajua, katika karne hii ambayo tupo, wanasema ni ya sayansi na teknolojia. Kiukweli imerahisisha mtu kusema lolote mahali popote, na wakati mwingine huwa nashukuru hata serikali kuweka mkazo juu ya wale wanaotumia mitandao kwa namna ya kujaribu kudhuru wengine kwa njia ya udanganyifu. Maana kama katika taifa letu limekuwa sasa, ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa umeibuka, watu kutunga uongo, mtu anakatwa kichwa, anaonekana kichwa ni cha Tegera, lakini aliyesema ni mwingine, na picha inasimama pale. Sasa mimi nakuja kufungwa kwamba mimi ndiye niliyefanya. Kwa hiyo yalikuwa ni maendeleo, uongo wa hali ya juu. Lakini wewe mtu wa Mungu unapotafakari unajiuliza kwamba katika maisha yako umetafakari vipi kuhusu neno uongo. Unajua baba wa uongo kabisa ambaye anaheshimika ni nani? Nafikiri mnamjua, si ndio wapendwa? Ni Shetani. Yule ndiye baba wa uongo, ndiye aliyethubutu kupindua ufalme wa Mungu katika ile bustani ya Edeni, alipokwenda kumwambia yule mama yetu Hawa kwamba mkila haya matunda wala hamtakufa kabisa, badala yake mtakuwa na akili nyingi, mtaanza kujua mema na mabaya. Ulikuwa ni uongo, na ule uongo akaupanda katika fikira za mama yetu, na yeye bila kujua akahadaika, akakubali kula yale matunda, na mwisho baba yetu naye akala. Sasa tukatumbukia kwenye laana ambayo hata leo tunamshukuru Mungu kwa kuwa alimtuma Yesu aje kutukomboa katika hiyo laana. Kwa hiyo tafakari sana habari hii ya uongo. Kanisa limezama katika habari ya uongo, imekuwa ni jambo la ajabu sana, kwamba mtu anaweza akasema uongo na akaona kwamba kwa njia hii nitapata sababu ya kufanya mambo yangu bila shida, tukidhani ya kwamba Mungu naye huko mbinguni haoni kama tunaongopa. Lakini nataka wewe leo utafakari useme, je, kweli nashiriki uongo ama nafanya kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni jambo la wewe kujiuliza na kugundua ya kwamba wewe unapaswa ufanye nini ili upendeze Mungu. Na kusudi la leo nimewaambia tunatafakari pamoja, wewe tafakari kivyako na mimi tafakari kivyangu, na mwisho wa siku tupate jibu ambalo Mungu analitaka tulionyeshe, tulijibu leo leo, kwa sababu Mungu yuko mahali hapa anasikiliza na yuko anaongea na sisi. Hebu tafakari pia jambo hilo. Niombe tuangalie pia Mhubiri sasa, ile sura ya 7. Mhubiri 7, kama umeshafika pale, naomba usome kuanzia ule mstari wa 13 mpaka 15.
Mhubiri 7 mstari wa 13, maandiko ya Mungu anasema, tafakari vema kazi yake Mungu, kwa sababu ni nani awezaye kukinyosha kitu kile alichokipotosha yeye? Siku ya kufanikiwa.